Mahitaji ya ujenzi wa nyumba bora, imara na ya kisasa, tatizo limepata tiba na suluhisho ni Karibu Tujenge Hardware. Ni wauzaji wa vifaa bora na vya kisasa vitakavyowezesha ujenzi wa nyumba yako kuanzia hatua ya msingi hadi finishing. Wanauza vifaa vya ujenzi kama vile bati, aluminium, nondo, saruji, rangi, misumari, bomba, chokaa na vingine vingi. Na vifaa vyote hivyo ni vile bora na vilivyothibitishwa ubora na kupendwa zaidi na mafundi kote nchini. Aidha, kama unahitaji kujenga kidogo kidogo, wanatoa huduma ya kuwekeza hadi boma lako litakapokamilika ndani ya mwaka mzima. Unaweza kutembelea dukani kwao mitaa Masasi Mbovu, jirani na Orofani kwa Uheche, au unaweza kuwapata kwa mawasiliano simu namba 0764692043 au 0655250093. Karibu Tujenge Hardware, best quality, low price. Nyote mnakaribishwa.
Mauluka, barabara mmepata. Maana kipindi hiki mnaweza kusema tunatanua, lakini ikifika Kifuku shida shida shida. Barabara mmepata, tutaleta greda, tutaweka makaravati na nyinyi mujisikie kama mupo duniani. Maana nikatanguliza jamani, watoto wote wa awali, watoto wote wa awali, mwaka huu wazazi mnapata shida sana kuchangishwa, lakini mimi nasema kama kipenzi chenu, biashara ya kuchangisha kwa ajili ya mahindi, kwa ajili ya nini, imekwisha. Huo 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 huo. Bila kusahau mimi ni fadhila kweli kweli, kwa sababu mmenipenda, mtapata shida sana sana. Ili ninalirudia kwa sababu limenigusa sana, sio kuanzia mwaka huu, tangu utoto wangu linanigusa. Mashariki mnapata shida sana, ukizingatia kuanzia hapa wapi, hapa hapa wapi, Chipite na Miungo kuendelea kote Chinyanyila wapi, mnapata shida, watoto wanapata shida. Jamani, mimba za utotoni tunaziona kwa sababu tu jamani, sio njaa, sio njaa. Usafiri jamani, watoto mnawapiga bure, mnawaonea bure, lakini kwenye magari mwanasukumu hawatakiwi. Lakini mimi nitajitahidi na nimejitahidi, gari lipo kwenye maji tayari, mkinichagua. Hey, Mama Samia oye! Mama Samia oye! Tumpe kura za ndio, huyo ndio mama. Bila mama hakuna maendeleo. Nawapenda sana wasanii kwa sababu leo mmenionyesha kweli kuna wasanii, lakini nawapa zawadi, nawajengea studio. Nawajengea studio. Nawajengea studio. Kuepuka kwenda Masasi, kuepuka kwenda Masasi, leo ndio mwisho. Kuja tena katika michezo. Unajua kata yetu ya Nanganga inanyanyasika sana. Ukiangalia uwanja wetu sasa hivi umejengewa, unaweza kusema kama umejengewa na wenda wazimu. Mimi nakwenda kukomoa uenda wazimu ule. Nataka nijengee kile kiwanja kiwe kiwanja cha kata ya Nanganga. Wana michezo mupo, wamama mupo, naenda kuwatua ndoo sasa. Ninashukuru sana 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 kwa sababu nimemkuta au nimemuona mwenyekiti wangu wa maji ainuke. Lakini katika hapo sitashindwa kuselemelea kwa sababu nimepata kero nyingi sana sana sana. Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti wa maji, manunguniko ya wananchi yanawatesa. Manunguniko ya wananchi ya wanatesa. Sasa nawaambia kitu kimoja. Wewe kama mwenyekiti, nataka sasa kila mwanamama atuliwe ndoo. Gharama zenu zimekuwa juu sana.
Sisi tupo vijijini, sisi tupo vijijini, mita zenu hazisomi vizuri, tunaonewa. Mkinichagua, nahitaji mwenyekiti tushirikiane, tukomeshe hizi mita hizi, hizi mita hizi.
Kwa majina naitwa Zanifa Saidi Njaidi, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Nanganga. Tupo kwenye uzinduzi wa kampeni kupitia Mheshimiwa diwani wa kata ya Nanganga. Kata ya Nanganga ina changamoto hususan maji, elimu na barabara, baadhi ya vitongoji kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine. Mfano kama Chipite kwenda Mauluka, Chipite ni tawi, Mauluka kitongoji. Lakini kuna changamoto ya barabara. Barabara yao haina mawasiliano hususan ikifika muda wa kifuku, na huko Mauluka kuna mazao kama korosho, mbaazi, ufuta, ila wanapata changamoto muda wa usafirishaji. Lakini pia tuna changamoto ya shule. Yaani kuna shule kongwe kama ikiwemo shule ya msingi Mkwera. Ilikuwepo kabla ya uhuru, madarasa yake chakavu. Kwa hiyo kupitia uzinduzi wa kampeni tunaomba ilani iangalie na isimamiwe. Na Mheshimiwa diwani ameliona hilo, atalipeleka kwenye halmashauri. Tunaomba tufikiriwe, wana Namiungo, wana Nanganga, changamoto ni nyingi.
Majina naitwa Cleophas Peter Chitopela, ni mkazi wa kijiji cha Nanganga A. Kwanza nafurahi kumpata kiongozi bora Daniel Ndugu Rogati Saidi. Naamini anaweza kututekelezea mambo yote ambayo tunahitaji wanakijiji wa kata ya Nanganga. Pia tunashukuru kumpata kiongozi bora huyu, tunaamini ya kwamba shida zetu, kero ambazo zote ambazo pia tunafurahi kumpata kiongozi huyu. Tuna imani matatizo ya kero za kata ya Nanganga zinaweza kumaliza pia. Na pia tena tunashukuru kumpata huyu kiongozi kwa sababu tuna imani, tunamwamini kwamba anaweza kutusaidia wanakijiji wa kata ya Nanganga.
Kwa majina naitwa Shaibu Rashidi Mauridi, ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Nanganga, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Nanganga. Tumefurahishwa sana kwa sababu leo tulikuwa katika kikao cha uzinduzi wa kampeni ya mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Nanganga, Mheshimiwa Daniel Rogatus Saidi. Tunashukuru sana kwa nafasi hii ambaye alikuwa anaigombea ameipata, lakini pia na sisi tumemuunga mkono katika kuhakikisha tunaenda naye katika mwaka huu wa uchaguzi wa 2025-26, na tunahakikisha kuwa mpaka kufikia tarehe 29 tumejipanga, tuko vizuri, hatuna wasiwasi. Tunahakikisha kiongozi wetu atapata nafasi na atatumikia kama tulivyokuwa tunahitaji. Huko nyuma wamepita viongozi wengi, tumefanya nao kazi katika mazingira mazuri. Yapo ambayo wameyatekeleza, lakini yapo ambayo wameshindwa kuyatekeleza. Kwa wale ambao wameshindwa kuyatekeleza kulingana na moyo wa mheshimiwa wetu ambaye tuko naye sasa, ndugu Daniel Rogati Saidi, kwa jinsi tulivyoona huko nyuma ameyafanya mengi wakati sio kiongozi, lakini aliyafanya kwa sababu ya kusaidia jamii. Leo tumempa uongozi, nashukuru, naamini atafanya mazuri kupita yale ambayo ameyafanya. Tunamtakia kila laheri, Mungu amfanyie wepesi aweze kushinda uchaguzi wake inshallah.